Mwandishi wa vitabu nchini Uganda Kakwenza Rukirabashaija ambaye alikimbia nchini humo wiki mbili zilizopita amewasili Ujerumani. Wakili wake ameliambia shirika la habari la AFP. Wakili Aaron Kiza amekaririwa leo asubuhi akisema kuwa hatua ya Kakwenza kukimbia Uganda ni afueni kubwa sana. Kakwenza alitoroka Uganda baada ya kuachiliwa kwa dhamana. Aliiomba mamlaka kumruhusu kuondoka nchini humo ili apatiwe matibabu kutokana na majeraha ya kupigwa aliyopata akiwa kizuizini, lakini mahakama ilikataa kumpa pasipoti yake. Wakili wake ameliambia shirika la habari la AFP kwamba mwandishi huyo wa riwaya alitoroka Uganda akitembea kwa mguu kupitia mpaka wa Rwanda na baadaye kuingia nchi ya tatu ambayo haijatajwa, ambayo shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR lilifanikisha safari yake hadi Ujerumani. Rukirabashaija alikamatwa mwezi Desemba na kufunguliwa mashtaka ya kumtusi Rais Yoweri Museveni na mtoto wake wa kiume kwenye mtandao wa Twitter. Amekanusha madai hayo. Kesi dhidi yake itaanza kusikilizwa mwezi Machi tarehe 23. Kimbunga Emnati kimepiga sehemu za kusini mashariki mwa Madagaskar Jumanne usiku na kuongeza uharibifu kwenye kisiwa hicho ambacho tayari kimeharibiwa na vimbunga. Kimbunga Emnati kimekuwa na upepo wa kasi ya kilomita 135 kwa saa. Ni tukio la tano la hali mbaya ya hewa na dhoruba ya nne kupiga kisiwa hicho cha Bahari Hindi katika muda wa mwezi mmoja. Dhoruba zilizopiga awali zilisababisha maelfu ya watu kukosa makazi na mamia kuuawa tangu katikati ya mwezi Januari. Umoja wa Mataifa umesema kwamba jamii ambazo ziliathiriwa na kimbunga Batsirai kilichopiga kisiwa hicho mapema mwezi huu huenda zikaathiriwa kwa mara nyingine tena. Maafisa wana wasiwasi kwamba mvua nzito, mafuriko na upepo mkali huenda vikasababisha uharibifu mkubwa. Mataifa ya kusini mwa Africa ya Malawi, Msumbiji na Zambia yamekuwa yakishuhudia hali mbaya ya hewa kutokana na dhoruba Dumako iliyopiga sehemu hiyo wiki moja iliyopita. Wadukuzi wa mitandao wamesema kwamba wamedukua zaidi ya tovuti 30 nchini Msumbiji baada ya serikali kutangaza kwamba ilikuwa imezima udukuzi huo. Kundi linalojiita Yemen Hackers limedai kuhusika na udukuzi huo. Wadukuzi wamesema kwamba wamedukua tovuti za wizara 34 ikiwemo wizara ya ulinzi. Tovuti nyingine ambazo zimedukuliwa ni pamoja na usimamizi wa majanga ya kitaifa, idara ya maji na taasisi ya taifa ya usafiri na ardhi. Wadukuzi hao wametishia kutoa taarifa muhimu za serikali iwapo hawatapewa pesa wanazotaka. Kiongozi wa taasisi inayosimamia mfumo wa kielektroniki nchini Msumbiji, Eminio Jase, amesema kwamba hakuna taarifa za serikali zimeibwa. Na shirika la kimataifa la fedha IMF limesema kwamba huenda likasitisha ufadhili wake kwa Somalia katika muda wa miezi mitatu ijayo iwapo uchaguzi utacheleweshwa zaidi. Malipo muhimu ya mishahara ya wanajeshi nao yanaweza kusitishwa. Kulingana na mkuu wa shirika la IMF nchini Somalia, Laura Jaramillo, mpango wa kusamehewa madeni ya Somalia unastahili kufanyiwa tathmini na serikali mpya kufikia Mei tarehe 17. Mpango huo utapelekea deni la Somalia kupungua kutoka dola bilioni 5.2 hadi dola milioni 560. Katika awamu ya kwanza ya mpango huo, deni hilo lilipunguzwa hadi dola bilioni 3.7 mwaka 2020. Inatarajiwa kwamba hatua ya kupunguza deni itaruhusu serikali kuvutia ufadhili zaidi kutoka kwa washirika wa kimataifa ili kujenga sekta binafsi.